Haiwezekani. So ni lazima nitaangalia nione kitu gani nimeongea na nyinyi. So lengo ni kuwaridhisha na kufikisha taarifa mnayoitaka. Niwajibu maswali, niwaambie vitu gani. Sababu you see, this is 415.
Yes, sure.
Hii ndio kitu ya leo imetuleta hapa.
Sawa, Ali, mimi na swali hapa Ali kidogo.
400 410 na ngapi?
Ngoja. 15.
415 kingamuzi kinapatikana.
Okay.
Namba ya kingamuzi inapatikana Azam.
Sawa, sio?
So yeah.
Moja ya issue ambayo imewashika ndio ilikuwa na trend sana. Imewashika, yes.
Yes.
Watu wakaenda mbali wakasema sasa hivi ni kipindi cha matamasha. So watu wakaunganisha pale, hatukujua kama ni TV, wakasema kwamba Alikiba bwana anazindua tamasha lake.
Yes. Yeah. Sababu watu wanapenda kujijazia. Imewashika.
Litakuwa Mfalme Festival. Unaona bwana?
Yeah.
Sasa hatujaona, tumeona ya TV. So na sasa hivi tuna Nandy Festival na Wasafi Festival. Lakini Alikiba tunajua alikuwa na Unstoppable au ni kwa nini ile ya miaka kadhaa iliyopita?
Unforgettable Tour.
Unforgettable.
Unforgettable tour, yeah.
Yes. Imeshapotea.
Haijapotea.
Hatuioni. Funguka.
Sijaamini mlivyoniletea hivi mic. Okay, tulisitisha. Haijapotea, tulisitisha kwa sababu ya hii focus umeona hii tulioenda nayo sasa hivi. Tulicho kiface media. Umeelewa? Tuliachana na Unforgettable tukaanza kuface media. Ndio maana umeona sasa hivi hata ile Unforgettable inaweza ikawepo ndani ya media hii.
Okay.
You get?
Yeah.
So hatukuipoteza.
Itakuwa ni Unforgettable labda Alikiba Festival kwa sababu watu wengi wanatumia majina.
Tulistop. No, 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 no. Sio lazima kwanza sisi kuwa na festival. Is it must?
So mashabiki wanataka burudani.
Burudani tunawapa. You tell me, is it must kuwa na festival hata kama kwa sababu na media ndio we should have a festival? Unataka kukalili wewe, punguza mambo ya kukalili kalili.
Ali umeachia
Sisi tutawapa watu burudani katika ways tofauti tofauti.
extended playlist na ni ya kwanza kabisa ambapo wewe umesema uko ndani umeikumbatia Bongo Flava. Lakini wengi wanasema collab ulizoziweka kule ni watu wale wale ambao wamewazoea kwamba unashirikiana nao. Hakukuwa na ulazima wa wewe kutafuta mtu wa tofauti kidogo, japo Jay Melody ni mpya.
Hakukuwa na ulazima.
Hakukuwa na ulazima.
Yes.
Kwa nini umeona hakuna ulazima?
Basi tu kwa sababu niliona hakuna ulazima.
Rumor has it kwamba Jay Melody alileta kausumbufu kidogo studio. Hizi habari zina ukweli kwamba ulimtafuta sana kwenye sessions mara ya kwanza mpaka kuna kipindi ukaamua kwamba sitofanya naye kazi, lakini baadaye tukaja kuona kazi imetoka. Ni kweli hizi habari zinazozungumzwa?
Sio kweli, umepata wapi wewe?
Ai, ya ndani kabisa shehe.
Ndani wapi?
Ndani kabisa.
Sijakuelewa kwa sababu haiwezi kuwa hivyo. Yeye kwanza lazima kwanza muelewe kwamba ndugu wangu alafu namjua muda mrefu. Yeah. Mimi kuna kazi aliniletea, lakini wakati analeta kazi kaniambia mimi nafanya kazi. Nikamwambia Mungu utapendeza ukiingia. Umeelewa? So kuna kazi pia nilifanya naye. Lakini wakati analetea kazi kuna kazi alikutana nayo anafanya ambayo ndio hiyo tumefanya naye. So imekuwa tu kama coincidence imetokea tu, lakini msi create vitu ambavyo havipo. Kwani rumors lazima iheshimiwe? Sinapuuziwa.
Lazima ujibu.
It's just, nijibu.
Yeah.
Sio kweli.
Yeah, kwa ajili ya kuweka clear.
Sisema sio kweli. Nishakwambia amekuja, amekutana kazi tumefanya.
Okay.
Okay. Sawa.
So that's not true.
Lakini pia msanii wako K-Tuga sasa hivi yuko kwenye media tour, na moja kati ya swali ambalo anakutana nalo sana ni yeye kutokuwa na collab na wewe. Yaani kwamba watu wanamuuliza mbona wenzako wote wana collab na Alikiba lakini wewe tu ndo hauna.
Yeye na Vanilla.
Kwa nini?
So
Alijibu nini K-Tuga?
Tunataka tiki yako hapo.
No, no, sema wewe swali moja.
muulizeni boss.
Muulizeni Alikiba mwenyewe.
Muulizeni boss.
Hajasema hivyo.
Muulizeni boss.
No, hajasema hivyo. Hebu niambie alisema nini?
Alisema muulize Ali mwenyewe.
No way, hawezi sema hivyo.
Kwa nini hawezi sema?
He's not allowed to say that. Hatakiwi kusema hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari collaboration anayo.
Ile haitoki.
And I remember amesema, nimewambia hivi ili mniambie kweli kwa sababu nyinyi sio wa kweli. Mnanificha. Mnanificha mwanahabari mwenzenu. I remember kuna kituo fulani amesema kwamba tayari kazi ziko lakini ikifikia wakati sitatoka, kila nyimbo natoka kwa wakati. Nilishafanya na K-Tuga, kwa nini nisifanye naye kazi?
Sisi hatujaona ndio maana tunauliza.
Anyway, kwa hiyo nataka tukuoneshe kile kitu wewe.
Sizitoke.
Okay, Ali, umebless collab ya Abdukiba na Mbosso.
Kwani kuonekana si ni kutoa?
First family ilikuwa inasemekana Mbosso anafanya, I mean Abdukiba atakuwa na collab na Diamond.
Lakini baadaye tukaona wako na Mbosso. Umebless kwa sababu tunajua Kings Music na WCB ni upinzani wa kibiashara na hatukuwahi kuona before. Nao tumeona Abdu Kiba kama amekuja kusafisha njia ya kuleta mfarakano ule wa malumbano yaishe yale. Umebless na alikuja hapa Kings Music of course.
Wewe utafikiri tushakwambia kwamba hatuwezi kubless wala kwamba sisi tuna mapigano. Tuna mapigano gani sisi na lebo zingine?
Ushindani wa kibiashara.
Hatuna sisi. Sisi ni kazi tu tunafanya. Kazi zetu zinaposhindana basi ndio challenge yenyewe inapotokea hapo. Lakini ninavyojua kuhusu Abdu Kiba na Mbosso ni marafiki. Ni marafiki muda mrefu hata kabla Mbosso hajasainiwa huko. Kwa kufanya kazi kwao, mi huwa na bless kazi zote za wasanii wangu. Waniletee tu kazi nzuri. Nzuri tu ambayo mimi pia itaniingizia pesa. Hicho ndio nachotamani. Hakuna kazi ambayo nitainini. Sijui labda amefanya msanii fulani, hapana. Mbona sisi tu huwa tunazungumza au tunawadanganya sana nyie?
Unazungumza na nani?
Hamjui eh? Kuna vitu hamjui kumbe nyie.
Anazungumza wapi? Anazungumza wapi?
Unazungumza na nani?
Acha umbea.
Siseme
Umbea sana.
Ali,
King Kiba, tulifanya mahojiano na Chidi Benz Basata pale, akazungumzia kuhusiana na international artist na jina lako lilipopita pale akasema Alikiba
sawa sawa.
Ulifanya mahojiano na nani?
na Chidi Benz, akasema King Kiba, bwana, yeye ni international artist lakini kuna vitu huwa anavikosa kwa mujibu wa yeye, lakini pia kuna kama mbano fulani huwa anaupata ki international ukilinganisha na wasanii wengine ambao hawana huo uwezo wa international.
Mbano? Mbano. Kuna mbano unapata wapi?
Una watu kuna ubaniaji.
Ah. Kaka mimi huko utanikosa. Unaponitafuta utanikosa. Mimi sijasema mambo ya kubanana. Hapo mabano gani hayo? Mabano gani unazungumzia?
Kwenye international.
International. International ni it's a matter of time. Ni muda tu. Unajua kila msanii anakuwa na strategy zake. Ikifikia wakati mtatuona na nini, sababu hata hii EP yenyewe nimeintroduce, I introduce EP, lakini plani yangu ilikuwa ni international album. Lakini kwa sababu haijawa tayari, haijakamilika, nimeona niwape EP watu waendelee kufurahi, kuburudika, kusikiza muziki, which is Bongo Flava ambayo nimededicate, na Crown watapiga muziki the whole week kwa ajili ya heshima ya Bongo Flava.
Hakuna vipindi.
Vipindi vitakuwepo, lakini vipindi vinakwenda na muziki.
Ali, kwenye hii ya kusapoti ngoma za wasanii, kwenye hii ya kusapoti ngoma za wasanii, umesema mziki mzuri kwako wewe unaupa nguvu kwa staili yoyote ile.
Ali, tumalizie la mwisho ili hapa. Tumalizie la mwisho ili hapa.
Ndio hii ambayo ilikufanya utumie wimbo wa Diamond wa birthday kumuishi Ray Jones kupitia Insta story yako?
Lini?
Ipo hiyo leo.
Ha?
Lakini imetolewa.
Leo ndo birthday ya Ray.
Lini? Nimefanya hivi? Mimi si ndo na post.
Ipo kwenye Insta story yako pale.
Nimeipost.
Yeah.
That's right. Kwa sawa. Si muziki? I support muziki mzuri.
Ali mwaka jana.
Muda mrefu kwamba kuna ujio wa mwanamke mwanamuziki katika
Hebu yangu ya Kings. Yes.
lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya kimekuwa kirefu sana. Unazungumziaje?
Akija wala usijali, utamsikia tu. Na this year tuna introduce inshallah.
Jibu leo.
Utamsikia wala usio na wasiwasi. Tayari yani kasharekodi kila kitu, ni kumintroduce tu.
Yupo.
Umeelewa? Yupo katulia vizuri sana. Samahani niwaambie nani, lakini yupo ni kwa sababu ratiba zinaingiliana. Tuna jambo tumeyapanga kwa wakati. Ikifikia wakati wake anafuata, tutamintroduce, tunaendelea na mambo mengine. Kila kitu kinakwenda na wakati.
I think naambiwa kuna kipindi unaenda kuzindua pale sasa hivi.
Ali, Ali, la mwisho ili Ali.
Unaenda kuzindua kipindi sasa hivi
Kipindi gani?
Wamekuita kweli?
Ali, la mwisho ili.
Nani anita?
Ali, mashabiki zako wamefurahi sana kuona jina lako kwenye tuzo za mwaka huu.
Aida ndio.
Mwaka uliopita kwenye tuzo jina lako halikuwa pia.
Tuzo gani?
TMA,
Ipo.
Tanzania Music Award.
Mbona umestuka?
Na upo kwenye kipengele cha msanii bora wa kiume wa mwaka, kwa maana ya wote mmejisubmit.
Mashallah. Jamani, nipigieni kula nishinde jamani. Challenge is really high.
Na wasiwasi.
Tough.
Ni nini ambacho kimekufurahisha mwaka huu mpaka umesubmit jina lako?
Kuna nani kwenye hiyo category?
Kuna Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna Marioo, kuna Jay Melody.
Jamani. Pigeni kula. Yaani pigeni kula.
Kwa nini unaona kama ni pagumu sana?
Hapana, ni si watu watapiga kula. Naambia wapige kula. Zamani tulikuwa tuna edit pictures na nini, unakwenda sehemu na edit picture na Bwana, unaandika na namba yako na nini pale, unapost hapo, unatafuta tuzo hapo. Zamani hiyo unapost, unaipromote, you share, unamwambia mtu bwana, watumie watu waone na namba yangu. Lakini mimi leo nawaambia hapa live kupitia nyinyi, nipigeni kura nishinde. That's it.
Kitu gani kilikufurahisha kwenye tuzo hizi mpaka ukasubmit jina lako?
Thank you so much. Ni kwanza kabisa tunaheshimisha, ni wamekuwa wameheshimisha mziki wetu, wameanza muda mrefu, wametupa heshima. Ni watu ambao wanathamini mchango wetu. Hicho walichokifanya tena kurudisha tuzo ina watafuta wakina ALIKIBA wengine, wasanii wengine wapya, kwa sababu inahamasisha watu wasanii kufanya vizuri, at least kufocus na mziki ambao wanaofanya, kwa sababu sometimes wanatoka kwenye maadili, and I'm very sure TMA hawezi kuweka nyimbo ambazo zinatoka kwenye maadili. That's yani hapo ni kuna uhakika. So at least watu watazingatia kama mtu unaimba zuki, unaimba rumba, unaimba dancing mziki, unaimba vitu gani. I think tutaenda sasa kwenye mstari, kutakuwa na ka discipline fulani katakuwa kamerudi. So you guys, tunawashukuru kwa kuleta tuzo, mpigeni kura.
Thank you.